Sasa ni yapi ambayo yanachangia kutupeleka sisi kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, na ilhali twajua yuatuona, yuatusikia, atatuhisabu, moto ni mkali, yote tunajua, na bado vile vile huwa tunafanya yale maasi. Sababu zake ni nini? Ndio tutaangalia, ayuha alahbabu fillah. Ya kwanza kabisa ni imhalul ahli tarbiyatu auladihim. Mwanzo kabisa pale ulipozaliwa, wale wazazi wako ikiwa hawakutekea, hawakukuhifadhi ile environment wanapokulea, ikiwa wamekulea mahali pachafu, kuna machafu unayoona kutoka udogoni, madrugs, wezi na mengine na mengine, pale wewe ukiinukia kufanya yale mambo si ajabu ikiwa wao hakujali. Na ni muhimu sana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja amepewa kuchunga na kila aliyopewa kuchunga ataulizwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala ile masulia uliopewa na Allah. Hasa pale unapomlea mtoto wako ni muhimu sana ile environment unayomlea kuhakikisha ni environment ya dini, environment ambayo itamsaidia. Mfano nchi za makafiri, mtu hutasikia, hutoona, husikii madhini, huoni pengine watu wanaenda msikitini nani. Sasa ukiwa umemlea yule mtoto wako mahali ambapo kuna environment mzuri, watoto wanakimbia msikitini wakati alhamdulillah wenye kusoma Qurani, inakuwa very simple. Lakini ikiwa umemlea yule mtoto kwenye environment ambao watu huiba, watu wa kwenye madrugs machafu na manini, na yeye akiinukia vile vile, inachangia. Ni sababu kubwa kule unapolelewa na malezi unayoyapata kwa wazazi wako yanachangia kwamba utakuwa mzuri ama utakuwa ni mbaya.